Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu watu wa tiba za asili na afya iliyokuwa bora, tunaendelea na masomo yetu mazuri kabisa ya tiba za asili kutokana na mitishamba, dua na maombi, lakini kwa kumtegemea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hii leo nimekuteni somo hili kutokana na huu mti unafahamika kwa jina la mfungafunga au mlangamia au mtutukanga. Una majina mengi sana huu mti, mti ambao kiazi chake au mizizi yake watu wengi huwa hawajui inapatikana sehemu gani. Mti ambao huwa unaota ukishafikia juu, lakini ukiwa chini huwezi kuona. Sasa huu mti una faida nyingi sana, mti ambao ni tiba kubwa sana kwa maradhi ya kimaumbile, lakini kuna maradhi mengine ya kisihiri, ya kichawi. Tunaposema maradhi ya kimaumbile ni maradhi ya kimwili, mfano katika maradhi yale ya pumu, maradhi ya pressure, maradhi ya sukari na maradhi mengineyo. Tunapozungumza masuala ya uchawi ni yale maradhi ya kisihiri. Sihiri tunakusudia uchawi au magic. Sasa maradhi ya kimagic au uchawi huwa natibu, maradhi ya kibiolojia pia huwa natibu. Miongoni mwa maradhi ya kichawi ambayo watu wengi huwa hawaanza kufahamu ni yale maradhi ya mtu anamfanya mtu uchawi, mjamzito ambaye anakaribia kujifungua huwa anamfunga kichawi. Sasa mtu aliyofungwa kichawi utamfungua vipi? Tunakubaliana kwamba zipo dua ambazo tunasomea watu kwa kumwelekea Mwenyezi Mungu na matumbo yao yanafunguka, wanapata kuzaa. Lakini kuna wengine hawajui hizo dua wanafanya vipi. Ushakuwa na mkeo ana mimba miezi 11, 12 hajajifungua. Je, huyu mtu tunamsaidia vipi? Hali ya kuwa wewe dua uzijui? Basi cha kufanya, ungana nami, fuatana nami, kwanza subscribe upate faida nyingi ambazo tunazielezea hapa. Kwa mtu ambaye amepatwa na mgeni au mteja, ambaye mteja huyo tumbo lake lishakaribia la kujifungua, siku zishapitiliza, lakini anataka kumfungua, utamfungua vipi? Kwa mtu ambaye una mkeo, mama yako, dada yako, shemeji yako, ujauzito ushafikisha miezi 9, umepita miezi 9, una miezi 10, umepita miezi 10, 11, bado hajajifungua, unafanya vipi? Kama dua ufahamu, nachokushauri tumia njia hii kupitia huu mti wa mlangamia au mtutukanga. Nenda katika huu mti wa mlangamia kama unavyouona hapo. Wengi wenu nadhani mnafahamu huo. Huo mti wa mlangamia ni kamba kamba tu. Tafuta hizo kamba kamba ambazo ni zilizokuwa changa changa, yani hizo ambazo ni changa changa ambazo ni zinaanza kuchipua chipua. Usipate mtukanga ambao uliokomaa, yani majani yake hayo au mikamba kamba yake kama vile imeanza kukauka. Tafuta kama huo unaona mbichi. Utapokuwa umeshaupata kama huo, rudi nao nyumbani, uzinge vizuri iwe kama ngata. Then baada ya hapo tia kwenye sufuria, tia na maji, chemsha. Chemsha uchemshike haswa. Then baada ya kuchemshika, tumia hiyo dawa ya mlangamia katika hali ya design hii. Kama itakuwa ni asubuhi ni vizuri zaidi uende kachume majani muda ambao jua linaanza kuchomoza. Muda ambao jua linaanza kuchomoza. Utapofika pale, mwelekee Mwenyezi Mungu kwamba ya Rabbi, nimekuja hapa kuchuma mti huu kwa ajili ya kwenda kumtibia mtu fulani, kumfungua mtu fulani, nimfungue tumbo lake apate kujifungua. Sasa Mwenyezi Mungu nisaidie kwa uwezo wako Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kama amefungwa kichawi huyu, basi nataka dawa hii iwe sababu ya kumtibia. Then baada ya hapo utachuma majani yako tunayo nyumbani. Baada ya kurudi nyumbani utayafunga katika mfumo kama ngata, tia katika chombo au sufuria, ichemshe, ichemshike haswa. Then baada hapo chukua kikombe kimoja, fanya kumpa yule mtu ambaye mwenye tatizo hilo anywe, na baada ya kunywa mengine chukua, mwaga katika ndoo yake ya maji ya kuoga, mwambie akaoge. Inapenda zaidi asiogee chooni au sehemu ya ndani ya kwenda kuogea hana, basi msingi achukue katika maji atie kwenye kopo ajipakaze mwili mzima. Insha Allah afanye hivyo mara tatu kwa siku tatu. Atafanya siku ya kwanza, atafanya siku ya pili, atafanya siku ya tatu. Naamini insha Allah siku ya tatu ifiki, biidhnillah huyu atakuwa mwenye kujifungua. Tumieni dawa hizo insha Allah, Mwenyezi Mungu atawasaidia. Hii ni faida tu mojawapo ya faida kutokana na faida za mlangamia au mfungafunga au mtutukanga ambazo watu wengi huwa wanazifahamu. Kama wewe ufahamu basi chukua, kama ulikuwa unafahamu basi wafundishe na wengine. Nachokuomba, kama hujasubscribe usahau kusubscribe.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.